Mtazamaji wa Mwananchi Digital, wakati tukiendelea kuletea ripoti mbalimbali zinazotokana na mzozo wa kivita kati ya Urusi na Ukraine, hali ni mbaya kwa sababu leo hii tangu asubuhi mashambulizi makali kutoka Moscow yamekuwa akishambulia Kyiv, na tunaarifiwa kwamba leo vyuo pamoja na shule kadhaa zimeweza kuathirika. Lakini jioni hii, mtazamaji wa Mwananchi Digital, wakati Urusi ikiendelea kuishambulia vikali Ukraine kwa siku ya pili mfululizo, Rais wa Urusi Vladimir Putin amewasili nchini Mongolia tayari kwa ziara yake ya kikazi nchini humo ambayo inatarajia kuanza kesho Jumanne. Jamaa ni kama ameshindikana hivi kwa sababu licha ya matamko ya hapa na pale ya kutaka nchi wanachama atakapoingia Mongolia akamatwe, lakini yeye hakujali kwa sababu alishaweka kila kitu salama, na kwa kuwa ziara yake itaanza kesho, wacha tuone nini ambacho kitakachomtokea bwana Putin ambaye amekuwa ni mkaidi katika mambo mengi, huku akiamini katika kile ambacho anakifanya. Kwingineko, wakati Putin akielekea Mongolia, nchi yake ambayo ni Urusi leo imezindua ndege zisizo na rubani kwa kupiga makombora katika mji mkuu wa Ukraine wa Kyiv. Tahadhari za uvamizi wa anga zilienea kote Ukraine, huku Urusi ikishambulia Kyiv kwa makombora na kuharibu nyumba na miundombinu. Urusi ilizindua safu yake ya ndege zisizo na rubani na makombora ya balestiki huko Kyiv pamoja na miji mingine kote nchini Ukraine. Milipuko uliutikisa mji mkuu wa Ukraine Kyiv mapema asubuhi ya leo Jumatatu na kuwaweka wakaazi wa Ukraine katika makazi ya mabomu. Jeshi la anga la Ukraine lilisema mashambulizi ya anga pia yalilenga Kharkiv na miji mingine. Serhiy Popko, mkuu wa utawala wa kijeshi wa mji wa Kyiv, alisema takriban makombora 10 ya balestiki na ndege isiyo na rubani vilivyorushwa katika mji mkuu wa Ukraine na vitongoji vyake viliharibiwa na ulinzi wa anga wa Ukraine. Vikosi vya Ukraine vilisema kuwa viliharibu jumla ya makombora 22 kati ya 35 na ndege 20 kati ya 23 zilizoshambuliwa mikoa ya Kyiv, Kharkiv, Dnipro, Poltava, Mykolaiv na Zaporizhia. Oleh Syniehubov, mkuu wa mikoa wa Kyiv, alithibitisha mashambulizi mapema asubuhi. Shambulio hilo lilikuja siku moja baada ya jeshi la Urusi kuripoti kukamata na kuharibu ndege 158 za Ukraine zinazolenga maeneo mengi ya Urusi katika moja ya shambulio kubwa zaidi la vita vya Ukraine ambavyo vimeendelea kwa zaidi ya miaka miwili. Kwa dondo hizi na nyingine nyingi, mtazamaji wa Mwananchi Digital, endelea kutazama Mwananchi Digital. Mimi ni Johnson James.